Ibn Mas'ud anasema fa idha ghuyirat qalu ghuyirat as-sunnah. Akaulizwa ni wakati gani? Akaeleza ni ule wakati ambao wasomi au wasomaji watakuwa wengi kusoma Qur'ani, najua tajwidi vizuri, lakini ulama kifikia wakati maulama ni wachache au wameondoka maulama, huo ni wakati ambao fitna zitawaenea watu. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an min al-ibad walakin yaqbidu al-ilma biqabd al-ulama hatta idha lam yubqi 'alima ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadhallu wa adallu. Ulama, kupatikana kwa maulama katika miji ndiyo kupatikana kwa dini, ndio kustawi kwa dini, ndio kuimarika kwa dini. Sababu dini yaimarika kwa ilmu na ilmu yapatikana kwa maulama. Ikifikia wakati maulama wamekuwa ni wachache, fitna zitawaenea watu, na ndio wakati tunaoishi. Imamu wa msikiti kwa sababu alijaza tu fomu akaomba kuwa imamu akapigiwa kura, basi hayo tunayo au hayapo? Imamu hajielewi Qur'ani, hajui kusoma. Sio kwetu ametokea, umepatwa jua, imamu aswalisha swala ya kupatwa jua kama swala ya alfajiri, rukuu mbili na sijida vile vile nne. Haelewi kwamba swala hii na rukuu nne, haelewi chochote. Watu tu walijaza fomu basi wakapigiwa kura. Kwanza huu imamu wapatikana kwa kura huu? Kwani mtume akufundisha kuambia ule msafara mkienda huko ikifikia wakati wa swala aadhiri mmoja wenu kisha awaongozi mjuzi wenu wa Qur'an? Kwani mambo ya kura haya? Mmechukua mambo ya majority ya demokrasia mmeleta misikitini, kwa sababu mmekhalifu sunna, mmezalisha virusi. Leo ukiona maimamu, ukiona hao mashehe wa wilaya, mashehe wa mikoa, hata uelewi huyu kaupataje, akajaza fomu tu huyo. Na kwa sababu wanapiga kura wale wale wanachama wa kile chama chao, na aweza kuhonga pia, ahonga mtu ataka ushehe, sababu unakuja unajieleza, alafu watolewa nje, watu nao wanakujadili. Sasa kama wale wajumbe umepitisha pitisha bahasha, wachaguliwa. Ndio mtu hata huelewi jamani, huu wakati watu wamewafanya watu wajinga ndio viongozi. Na kwa sababu zama hii ni zama ya takalluf, akiulizwa kwa kuwa ni mjinga hakuelewa maskini kuwa yeye ni mjinga, ajibu pasi na ilmu, ambao huu ni yule la yadri wa yadri annahu yadri, hajui lakini yeye mwenyewe ajua, kwa ajijibia tu. Kwa apoteza watu, apotea yeye kwanza, alafu apoteza na watu. Maulama, watu wasomi wanaweza kufanya istimbatu wakaelekeza watu katika njia ya sawa kwa misingi ya ilmu. Wakipungua wakabakia tu wasomaji wa Qur'ani au watoaji mawaidha. Mtu enda kaa Ijumaa atoa hutuba, toka Jumatano anywa vitu, ajipanga, aongea peke yake chumbani, innal hamdalillah, azisoma ile hutuba yote. Saa nyingine ajirekodi, ajisikiliza. Siku akija kupanda aweza kusema barabara, huyu ndiye. Lakini akiulizwa masala fil mas'alati qawlan, kila anachoulizwa kwenye masala kuna kauli mbili, ikhtalafa alulama. Yalijua wale watu waimba tu vile, si kwamba watu vile wakisema ikhtalafa alulama kwamba labda wimbo ule. Mkweli hayo masala ni mukhtalafu fihi. Sasa yeye kwa vile ndio hizo timing, basi fil masala qawlani, apita hapo tu. Yes, azijua aya tu na hadithi za hutuba bwana.
Nenda kwenye Riyadhu Salihin, kitabu Tawakkul pale zimewekwa pale, kitabu Taqwa zimewekwa aya 4 5, al-Imam Nawawi ikazitaja na hadithi, anazinywa zile hajashika mimbar. Lakini watu wasomi, weledi wa mambo kwa mustawa hata wa ule jamii ni wachache sana wanaweza kuelekeza watu. Lakini kadhalika akasema